Man sama Ramadhan, yoyote atakayefunga Ramadhani kikweli kweli, imana wa ihtisaba, akawa na imani na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Vijana washasamehewa madhambi, wanaandika tena madhambi, wana meseji za mapenzi sasa kuikaribisha sikukuu, wana meseji za mapenzi, kumbe hawako tayari kusamehewa madhambi, wanafanya mchezo, wanamfanyia mchezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema watu kama hawa, thumma amanu thumma kafaru, mara wanaamini mara wanakufuru, thumma zdadu kufra, kesha watakuja kuzidisha kukufuru hawa wakiwa na tabia hii. Hawa yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamkhadaa Mwenyezi Mungu na wale ambao walioamini, wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Hawa hawamdanganyi Mwenyezi Mungu isipokuwa wajidanganya nafsi zao, lakini wao wenyewe wamekuwa hawajifahamu, wanaona kama wana maendeleo hivi sasa. Angalia sasa, mpaka mavazi sasa yamebadilika. Uislamu umefundisha mpaka kutema mate, na kutema mate yakiwa makohoo iwe vipi? Leo Muislamu analivuta kohoo mbele la wenziwe, halafu analisokota umo umo, analikunja kama tambi, halafu hajajijua kalitupa wapi, mara analishtukizia kalitupa kwenye uso wa mwenzie. Bwana samahani bwana, samahani bwana, tusameheane bwana, lete maji. Sasa mwenzio ushampiga kohoo, pengine mate yako kuliko acid, jamaa anaweza kababuka uso huyo. Kwa hiyo lazima pawe na mazingatio. Mate yana madhara, ndio. Ikifikia pahala mate yana madhara, inafikia pahala mate yakikaa muda mrefu huwa najis. Haujue kama anakuwa najis, denda lile linanuka, lile nanuka, alafu natoa harufu vunde la kweli kweli. Sasa lile lazima ukasafishe kwa maji shekhe, tena kwa vizuri. Lakini kuna mate ambayo ya kulainisha tu kidogo, yale hayana neno. Na ndio maana hapa tena kama kuna maadili mazuri ndani ya ndoa, tunasema watu kila wakati bwana, wakati mwingine wapige mswaki, wanataka kuburudishana, msije mkapeana makohoo. Nampa kitu mtu mpaka jamaa anatikisha kichwa hivyo, anamuuliza mume wangu, mapenzi yamekukolea nini? Kumbe chumvi. Kwa hiyo vunde vunde lile linakuwa sio zuri. Na ndo kama sasa hivi kipindi cha saumu Mwenyezi Mungu kabadilisha lile vunde vunde, halikuwa karaha kwa sababu la ibada, tumekaa kwa sababu ya saumu, basi ile jaufu inotoka katika tumbo kutokeza katika kinywa, ile ni sawa sawa na harufu ya miski, sawa sawa na harufu ya miski inavyoonekana. Hali Mwenyezi Mungu anavyotupenda, hakuita kwamba ni vundo la koya au denda, kwa sababu limo ndani ya ibada. Lakini shekhe, hukufunga basi weka kidogo mswaki kila wakati, na ndani ya somo hukukatazwa wakati mwingine kupiga mswaki, lakini ile haitoki, kwa sababu ile haitoki hapa kinywani, yatoka tumboni, haiondoki ile, haiondoki kwa sababu ile inatoka tumboni, kwa sababu ya kwamba umezuia kula, ile somo ndio inaleta harufu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba ni katika harufu nzuri alizozichagua katika harufu za peponi. Leo iweje leo watu hali kama hiyo, amekuwa na harufu ya peponi, wakati wa kuftari tayari anafutaria sigara, tayari anafutaria sigara, inakuwaje? La yazalu nnasu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haitoacha kwa watu, hawatoacha kwa watu kufanya nini? Hawatoacha kwa watu bikhairi, kufanya khairi, hawatoacha kuifanya khairi. Khairi gani hiyo? Khairi ambayo Bwana Mtume anayoizungumza, khairi ambayo anayoizungumza hapo, maajilul fitri, kama wao wanafanya harakati za kuharakisha kuftari. La yazalu nasu bikhairi maajilul fitri, hawatoacha watu kufanya mambo ya kheri midamu wanaharakisha kuftari. Limetajwa ni jambo la kheri sana. Kwa hiyo Muislamu namkuta jambo la kheri hili analifanya linakuwa jambo la shari.
Akiona jua imezama tu anakamata sigara. Kumbe ilikuwa ni kipindi kizuri tu cha kuacha sigara, hakuweza kuvuta kutwa nzima. Kumbe ilikuwa si saumu tu na ponyo la afya ndani yake. Ulikuwa uweze kuacha sigara, uweze kuacha ushirikina, maradhi yote yanotajwa haya yote maradhi haya, uweze kuacha fitna, uweze kuacha uongo wewe na mimi, tuweze kuacha laghawi, michezo. Ni wakati ambao wa kusoma Qur'ani sana, ni wakati wa kufanya matendo sana. Ndio maana ikapandishwa chati Ramadhani, ikapandishwa kwamba ile ibada utakayoifanya ya faradhi imefanywa kwamba ina uzito mara 70. Suna ikapandishwa ikawa kama faradhi. Tena mtu anataka nini hapa? Kuonyesha kwamba huu mwezi sio wa maskhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka uhalali ambao ulikuwepo, uhalali huo, lakini kwa mchana ukazuiliwa. Uhalali huo Mwenyezi Mungu akaweka usiku, watu wasiogope. Walikuwa mpaka usiku watu wanaogopa kuendea wake zao, wakaona kwamba wataharibu Ramadhani zao. Leo watu hawaogopi hata kuendea vimada. Nitakuwa naleta futari tu. Daku vipi? Unalo daku? Daku nalo, nitakuletea daku. Ninakonyeza konyeza jitu hivi. Gonjwa kweli kweli. We acha zinayo we. Gonjwa. Sasa wenzetu walikuwa wanakofia mpaka kuwaendea wake zao. Mpaka Mwenyezi Mungu akaleta habari, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahun, mmehalalishiwa kuwaendea wake zenu katika usiku wa mwezi wa Ramadhani. Subhanallah, katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo wanawake wamelala wamechoka kwa kukosa mavyombo ya futari. Futari 15. Mnyonge ana futari 15, utaziweza wapi wewe? Hebu changanya mapembe uende mbele wewe. Maisha watu tu bana, maisha yenyewe haya. Changanya mapembe hapo, dagaa kwa kauzu, safari imekutoka hiyo, fanya ibada. Ndio ishapatikana hapo. Siku unopata kula ndizi mkono wa tembo. Usijilazimishe bwana. Mwanamke akakutoa masikio kama mapanga ya baskeli huyo. Leo utaleta leo njugu mawe, leo mwambie hapa leo hakuna njugu mawe wala njugu mchanga. Leo hapa hapana njugu mawe wala njugu mchanga. Sina kitu. Unaona aibu kusema huna kitu? Mwambie sina kitu. Kwa nini? Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka, hakika Mola wako au bwana wako, hakika bwana wako, yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru. Subhanallah, anawakunjulia wengine riziki, wengine wanakuwa na mamilionia, wa yaqdiru, na wengine wanakadiriwa tu viatu wanafunga waya yebo yebo, utafikiri anasafirisha umeme kutoka bara kuleta Unguja. Hana kitu, lofa. Ndio. Yabsutu rizqa liman yasha, amkunjulia mwingine riziki amtakaye, wa yaqdiru, na wengine akawakadiria. Innahu kana biibadihi khabiran basira, kwa hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni mwenye kuona au ni mwenye habari na ni mwenye kuona vile vile. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaona waja wake, habari yote anayo na kuwaona anawaona waja wake. Huna utakapojificha bwana, nenda wewe kwa huyo changudoa wako jifiche, Mungu anakuona tena ana habari. Lakini tuko wapi? Tuko kwenye mzaha. Maisha haya tusichezee. Uadilifu lazima uwepo, uadilifu kila pahala. Leo uadilifu umehama, mitaa imekosa uadilifu, ina maskani nyingi lakini uadilifu hakuna. Mitaa leo ukikata chochoro kuku hawapo, vijana washawachukua kuku. Hakuna mtaa unaofugika kuku sasa. Unaofugika majibu utawapata, maana majibu hamtaki mtu. Mwisho anaambia huyo mbwa koko. Lakini kuku jamani hakai kuku.
Hebu pelelezeni sisi watu gani tusokana na wanyama ambao wako katika mazingira yetu. Sisi tunatakiwa tuwe na tukae nao kuku, tuwe tunatakiwa tukae nao mbuzi, ng'ombe, mifugo hii. Na ndio ukakuta manabii wengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanya kwamba ni wakulima, halafu akawafanya kwamba ni watu ambao wenye kuendesha mifugo, wenye kuwa na mifugo. Peleleza hiyo. Mpaka Nabii Musa siku moja alayhi salamu akamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbona ya Rabbi unawatia motoni waja wako na umewaumba mwenyewe, halafu unakuja kuwatia motoni? Ilimjia ubinadamu kwa sababu mitume ni wanadamu. Anaona kama labda imepita kazi kubwa kwamba katika kuumba kwake Mungu ndo kashaumba ile ubinadamu, alafu akiwatia motoni itakuwaje? Ipo hiyo ubinadamu inakuja hata kama umeamini wakati mwingine, ndio maana inakuja Mwenyezi Mungu anakujaribu umeamini kweli, kwa sababu anajua ubinadamu unaweza kukupitia au shetani akakupitia mpaka akuelewe kwamba we ni nani, uko sawa sawa. Na ndio maana ikafikia muda Nabii Musa akasema nataka kumuona Mungu ili imani yake itulie. Maana ilikuwa kama ambia bwana mimi natamani nikuone, akamwambia nataka kuniona, ngojea utaniona. Maana siku zote nakusikia lakini sijakuona. Akamwambia utaniona, subiri tu. Wewe ningojee tu kidogo. Angalia lile jabali alafu utaniona mimi ninapokuja. Do, kuliona jabali imepiga kwanza umwesa ule na radi na mshtuko mkubwa, ikapiga pale kwenye jabali na jabali likapasuka. Subhanallah. Nabii Musa kalala kwa ule mshtuko, tukalala kwanza. Anaambia Musa vipi? Alipozindukana vipi? Ndio nilikuwa najitayarisha sijaja. Ana basi shatosheka. Nimetosheka, usije tena. Subhanallah. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu, hutokezea mwanadamu ikawa kama anaagiza akatoa, anaingiza akatoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao wenye kusema sisi Mola wetu Mwenyezi Mungu, kesha wakawa na msimamo. Hao ndio wanaowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo sahaba yule anakwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya Rasulullah ausini, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niusie mimi. Amantu billah, muamini Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Mtu anakuwa amemwamini Mwenyezi Mungu thumma istaqamu, kisha anakuwa na msimamo. Basi na yeye akamwambia amantu billah, muamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqima, kisha uwe na msimamo. Huu ndo usia. Muamini Mwenyezi Mungu kisha uwe na msimamo. Ina maana mtu asitetereke. Unaweza ukafanya kazi ya Mwenyezi Mungu ukaitwa kila jina, mwisho atabakia nyundo kungwi. We sema hata nani, mimi siachi kazi ya Mungu. Sawa? Wewe unafikiri hii dini si kungwi? Hii dini kungwi kwa wanawake, kungwi kwa wanaume, na wafundisha wote. Hello? Mfumo wa dini uko katika kimaadili eti. Tena hao makungwi hawajui kuliko ilivyokuwa kwenye dini. Hao wala si makungwi hao. Wanaitwa tu, lakini huku bwana ndo kunako maadili yote. Sasa kama kufundishwa maadili mtu ndo anaitwa ukungwi, kwa kuwa na mimi nawapelekea hali ya maadili mbalimbali, kina mama wananiita kungwi, sijanuna, sikasiriki, niteni kungwi mara 100. Kazi kama kawaida hapa. Hapa haachi mtu. Kabisa. Bwana Mtume aliambiwa fanya kazi, halafu akaambiwa sema uambie, maneno yamo kwenye Qur'an. Qul, sema waambie, mutu bighaidhikum, waambie wafe yao na ghadhabu zao. Hata wakikuita mchawi, wakikuita sijui Muhammad, sijui mtoto yatima, sijui nani, wasikuhangaishe. Muhammad mpenda wanawake, kashaambiwa haya yote Bwana Mtume. Hakuhangaika, wakampiga na mawe, dawa mpaka kama kawaida. Anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakubabaika. Na sisi tutafata mwenendo, hatubabaiki. Kigongo kama kawaida kabisa. Mnafikiri mtatushughulisha? Mbona na nyie mnapoambiwa mwache mnayapenda hamwachi? Mtakufa mie kwa hawara, kufa. Chezo na Mungu atakuua kweli.
Na mwanamume anasema siachi, siachi, maana kuoa bwana gharama. Kuoa gharama kuliko zinaa, na kupangia zinaa ina gharama kuliko kuoa. Kwako ukisema huna, ndo hayo tuliyosema, anaweza akakuvumilia mke. Kwako ukisema huna anakuvumilia. Mwanamke ukimwambia huna, anakuja mwenzio anamchukua. Wewe si huna, kitakuja kigari kidogo hivi. Maana siku hizi ndio vimejaa hivi vigari vidogo, ndio vina tinted. Namna hiyo. Mwanamke unamuona huyu anachukuliwa, wewe bakia na kibaskeli chako kibovu, si huna? Ndio balaa lilokuwepo hili sasa hivi. Sasa hivi imekuwa sisi tumezidi, tuna tamaa ya maisha, lazima tujikomboe. Nabii Musa alayhi salam akawa katika kilimo analima. Katika kulima kwake akamwambia Mwenyezi Mungu, nitakuletea darasa ulipoona kwamba kwa nini ninawatia motoni watu na nimewaomba mwenyewe, kwa nini nawatia motoni? Nakuletea darasa kwenye shughuli zako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila maeneo wanaleta taarifa mbali ya mawaidha tunayopeana. Mwenyezi Mungu wakati mwingine anasema katika kutoa mawaidha anavyotutolea sisi, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi kwenye nafsi zenu kuna mawaidha basi pia hamuoni? Kila pahala mazingira yaliokuwepo hayo ni mawaidha. Wakati mwingine anasema la tarkabuna tabakan an tabaq fama lahum nun, tutakupitisheni kwenye mitihani ikapandiana ile mitihani, ukitoka mtihani huu unakuja mtihani huu, sio kwamba ni adhabu. Fama lahum la yuminun, mna kitu gani msoamini nyie? Na ndio maana mpaka wakati mwingine anatugomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tamko jingine, afa bil batili yuminun, hivi haya mambo ya batili ndio mnayoamini nyie? Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, na hizi neema za Mwenyezi Mungu, kwa maana dini yake ndiyo neema ambayo amewaneemesha waja wake, mnamo neema nyingi kwenye dini. Hakuna pahala pengine penye neema zilizozidia ndani ya dini, hakuna. Ndio maana makafiri hawana neema kama za kwetu. Tunasema hivyo, tunajigamba, makafiri hawana neema kama za kwetu, kwa sababu neema sio kuwa na vifaru, kuwa na mizinga, kuwa na miji mizuri, si neema hiyo. Mji kuwa hauna dini hauna neema. Kuwa na mashamba, kuwa na vyombo vya kisasa. Sisi tunasema wenzetu bwana wamejaliwa na internet, sijui wana nini. We internet na dini bora nini? Dini ndio internet, unaona mpaka akhera. We nini wewe umezubaa nini wewe? Kaitafuta internet utaona akhera, ukaambiwa mahurulaini wamekaa hivi, wamekaa, kaitizame kama hutokutana nako wamekaa uchi. Acha kujitupa wewe Muislamu, kaitupa dini yetu. Dini ya Allah kuliko internet, waona mpaka akhera, maisha ya kaburini unayaona uko hapa, internet ndogo hiyo. Yatakavyokuwa mpaka masala mtu atakayeulizwa kaburini, mtu kakaa kitako anayajua, kakaa kwenye dini anafahamishwa, wa peponi ni wepi, wa motoni ni wepi, atachagua mwenyewe, imma shakira wa imma kafura. Tunafanya nini sisi? Tumewapa kipao mbele makafiri. Oh, bwana zetu wameendelea bwana. Wewe nakwambia bwana. Bwana Mtume aliambiwa usikodolee macho, kama ndo sasa hivi usikodolee macho kwa kuwa anakuja na vitu vya mtumba hao. Makontena hayo yenye baskeli, maana leo akiletwa hayo watu hawaendi mazikoni wala hawajuliani hali. Jogo la watu liko pale msikiti haupati watu kuliko kontena ikitaka kuletwa sasa. Wako tayari wazisujudie zile pasi na baskeli watu. Yangu mie hiyo ameagizia toka sijazaliwa. Hao wameagiza vipi? Wanapigana Waislamu kwenye makontena. Wanasema bwana, vitu vya used madhubuti bwana. Bwana we, madhubuti dini sio vitu vya used. Mungu akitaka kutushughulisha hivyo vitu vya used vyote vitaharibika hivyo. Yatazama makontena yote kisije kitu hapo. Vitu vya used nini bwana? Vitu vya used, roho ya used ipo. Roho ya used ipo. Wewe umeona vitu vya used, kaitafute roho ya used. Ujue kama Mungu ana hazina, kaitafute roho ya used aliyoitumia mzungu akaitupa ukote wewe. Upate ukaipeleke kwenu huko. Subutu. Iko wao wenyewe wana haha na katika wanaogopa kufa makafiri. Wanaogopa kufa, ingelikuwa uwezekano Kwamba watu weusi au makafiri wawatoe roho Waislamu zipungue roho zao, wangetufanyia ujanja wakazibakua roho zetu wakachukua wao. Tena wangesema hizi roho za hawa bwana hawa Waislamu makini kweli, ukiipata moja raha. Tunazaana kama hivi, hawataki watuletea majira. Kwa nini? Ni uchoyo ule. Muislamu ndio anazaa watoto wengi bwana. Zaa we usimtizame, zaa sana. Unamtizama umekaa. Zaa. Eti mimi mwisho watoto wawili, mwisho watoto wawili, huyo panya hakubali watoto wawili. Panya anapiga saba. Panya mchezoni, hana ofisi, hana nyumba. Wala haulizi nitaweka wapi, anajua mimi nikipenya hapa nikitoboa huyu ataka hapa, yule ataka hapa, mimi napenya hapa. Habari zimekwisha. Wewe una mipango yako uliojaliwa na akili, unaweza kupanga nyumba, unaweza kufanya biashara zako, unazaa watoto wawili. Ala, wawili. Nenda China huko, hapa usikae. Hapa tuanze mpango mapema kabla haijaja. Itakuja kufika pahala tutaambiwa hatupewi msaada mtu, midamu mna watoto wengi, tufanyeni mapema, ndo hapa hapa. Ndo hapa hapa, piga bubayo. Tutakuja kuzidi mbele huko. Ilikuwa hakuna historia wanaume kuoana, washatuletea bwana, mtakubali kuoana? Mtakubali kuoana, wanatutongoza sasa. Mtakubali kuoana? Na hiyo tumejide tunakataa, lakini uongo hatutaki. Lakini wakioana watu wala hashtakiwi. Wakioana wanaume kwa wanaume wala haulizwi. Ndio tumekataa hapo? Bado hatujakataa. Wewe umesikia makhanithia ni waliopelekwa mahakamani wameoana? Hawajaoana hapa? Wameoana tele makhanithi. Tunawaita hivyo makhanithi, si ndio walivyojiweka? Ndio. Mwenyezi Mungu aliwaita makhabithi. Sasa na sisi ndio tutawaita kwa lugha hiyo hiyo. Lazima tuangalie. Sasa ikiwa hali kama hiyo, vipi leo sisi tunaondosha maadili? Basi akaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. Msishughulike, usishughulike, usishughulishwe Muhammad na makafiri kutembea kwao katika miji. Mataun qalilun, hiyo ni starehe ya muda mchache. Thumma maawahum jahannam, kesha mafikio yao motoni hao. Wa bi'sal mihad, tena ni pahala kabisa pabaya kufikia viumbe. Basi Nabii Musa alayhi salamu akapewa jibu kwa kuonekana kwamba hali ile imekuwa mbaya katika fikra ili aweze kutulizwa nyoyo yake, anaambiwa lima shamba uoteshe mazao. Akalima shamba akaotesha mazao ngano. Alipomaliza ile ngano ikawa tayari kuifanyia kazi kwa ajili ya kupata ngano safi. Akapata ngano safi, yakabakia yale mapumba ya ngano. Mwenyezi Mungu anamtizama, yuko kwenye darasa Nabii Musa, yeye mwenyewe hajielewi. Nabii Musa alayhi salam akachoma, anataka kuchoma sasa yale mapumba alobakia, anayachoma. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, unafanya nini sasa? Mbona unayachoma hayo? Na ulitaabika hiyo konde ukalima kwa vizuri na harakati mbalimbali, mbona unachoma hayo mapumba hayo? Anasema, ya Rabbi, nimechagua ngano safi nishaika pembeni, haya ni makapikapi, sina haja nayo, bora niachie moto ili niweze kupata usafi nianze kilimo tena. Akamwambia Musa, na mimi vile vile katika waja wangu wako ambao wako safi, hawa nitawatia peponi, na wale ambao hawakufanya kama vile ninavyotaka, hawa nao ni sawa sawa na takataka, niwatie moto tu, hawana faida. Kwa hiyo darasa limekuja pale pale. Mwenyezi Mungu ana darasa kila pahala. Anaweza akakutia darasa chooni we. Chooni si hataju Mungu? Basi akakutia darasa ukamtaja, choo kikakukwama, kisha fika kati na kati, kutoka hakitoki, na huku unasikia maumivu, unaweza ukasema ya Allah, ya Rabbi. Darasa halijakujia, hujamjua Mungu. Basi Mwenyezi Mungu hana pahala maalumu pa kumfundisha mja.
Lakini mja lazima awe na mahala maalum pa kutafuta taaluma, lakini wakati wowote Mwenyezi Mungu aweza kukutumilia wewe na mimi akakusomesha. Wa umirtu liadila bainakum, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nimeamrishwa kuwa na maadili, nimeamrishwa kuleta maadili kwenu, nimeamrishwa kuwafundisha maadili kwenu. Allahu rabbuna wa rabbukum, huyu Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu na alafu ndiye Mola wenu. Lana amaluna, sisi tuna matendo yetu bwana, walakum amalakum, na nyinyi makafiri mna matendo yenu. Kwa hivyo lazima tuwe tunayabagua matendo ya makafiri, tuyajue, tuyaache. Matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo ndio tuyafate. La hujjata bainana wa bainakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hapatakuwa na hoja baina yetu na nyinyi kwa tabia. Tutakuwa kila mmoja anajulikana yupi tabia yake iko vipi na yupi tabia yake iko vipi, na mwenye tabia hii ni nani na mwenye tabia hii ni nani. Kwa hiyo Waislamu ndio ambao wenye tabia nzuri, hatokezei mwingine, peke yake ndiyo sisi. Ndio maana ukakuta hata kutema mate tumesema Muislamu anatakiwa ateme mate upande wa kushoto. Akiona kuna dharura basi ateme kulia au chini yake, hiyo kwa dharura, na halafu afukie mpaka mnyama paka anaweza kukuonyesha wakati wa kwenda choo anafukia. Hawa wanyama wana ibra zao. Mwenyezi Mungu anasema hawa wanyama tumewaleteni ibra kwenu nyinyi, kwa kuna mazingatio. Muangalie mbwa na unajisi wake, muangalie anavyofanya shii, maneno ya watoto. Mbwa anavyofanya shii, huinua mguu hivi akasema tahadhari na najisi, tahadhari na najisi, tahadhari na najisi. Muangalie, japo ana tabia mbaya ya kukojolea michaichai yetu, lakini muangalie, maana yeye anajua ni miti tu ile, lakini muangalie, tahadhari na najisi, tahadhari na najisi. Lakini leo Muislamu eti anajibanza hapo pembeni, eti na yeye ndio yuko unaambiwa chechea zile kama zitaturukia kwa makusudi. Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anaonekana alipopita katika sehemu za makaburi, akaonekana anakata makuti ya mtende, halafu anafunika kwenye makaburi, halafu akaombea dua. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, mbona umefunika makuti ya mtende halafu waombea dua? Anasema kuna ndugu zetu kwa muda huu wanaadhibiwa na si chengine dhambi ya mikojo, chechea za mikojo zile zilizoarukia, sasa wanaadhibiwa kwa dhambi hiyo, kwa hivyo nawaombea dua. Leo mtu anarusha tu halafu anaitia kapuni pu. Wewe cheza we, maadili hayo. Tafuta pahala tena ukae kwa vizuri, uhakikishe kwamba hayakudondokezei machechea ya mikojo. Leo tuko wapi? Mwanamke akae vipi anapokwenda chooni? Uislamu umezungumza. Mwanamume akae vipi? Kila mmoja ana mikao yake. Lakini leo mikao tunaijua kitandani tu basi, kwa matamanio yetu. Kitandani watu kwa mikao kama makonda. Unatakiwa ukila ukae vipi? Mtu kala bwana sahani kaiweka hapa kajiachia hivi. Shekhe umejiachia wewe, utakula kuliko doza. Kaa, ukikaa ule mkao unaosema wa shughulini, ule ndo mkao. Ubavu huu utakuwa lazima utapinda tu, ubavu utapinda. Ukiinua mguu huu, huu ubavu unapinda. Ukipinda ubavu, chakula kinakwenda cha saizi yako. Ukiinuka kiko katika level iliyokubalika. Lakini umekaa hivi kama jeta, shekhe, shekhe utapakia wewe, lete mama yake, lete wewe, lete tu. Mie bwana nina kazi ngumu. Una kazi ngumu maana suna pia huitaki. Si kazi ndogo hiyo. Wewe kuwa hutaki mwenendo wa dini peke yake si kazi ndogo. Leo tuko wapi? Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeacha, maadili hakuna, hakuna chochote. Kuna mambo lazima yanatakiwa yafanywe kazi na watu wahakikishe kwamba tutayaweza kuyafanyia kazi. Kuanzia leo Muislamu usiache harakati za sunna. Fanya mambo yote bwana, hakikisha kwamba yanaingia kikweli kweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika imani, katika matendo yote. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifate nyayo za shaitani. Usiwe na muda kwenda kuangalia mpira wewe. Muda gani utakuja utafuta huo?
Ya laitani qaddamtu alhayati, ole wangu mimi nimetanguliza umri wangu, lakini haukunisaidia chochote, kwa sababu umri wenyewe ni wa kutizama mipira, umri wenyewe ni wa kucheza mabao na makarata na kukaa maskani tu, nikawa sina mpango yote. Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa siku ya leo basi ujue huna chochote, leo utaadhibiwa tu, tena adhabu ambayo hujapatapo kuadhibiwa. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Leo hujawahi kufungwa jela ambayo hukuwahi kufungwa katika jela zote ulizofungwa, kama umefungwa Marekani, kama umefungwa Greece, kama umefungwa hapo Kiinua Miguu, kama umefungwa popote, hujawahi kufungwa hii jela, si masahara. Mwenyezi Mungu tunamwomba atuongoze turejee katika maadili. Jamani, sikukuu inakuja, chonde chonde. Kama umeonja kweli ucha Mungu, tutakuona. Utakuwa huna kimada, huna miadi na mtu, umetulia vizuri. Ukianza vimeseji tu vya sikukuu, tunakueleza kabisa hukufaidika na Ramadhani na wala hukufunga, ulikaa na njaa. Tukufiche nini? Tukufiche nini? Tunakwambia ukweli. Hukuacha upuuzi, umeendelea na upuuzi wako, jua kwamba umekula hasara. Na Mtume dua hiyo aliitikia amin, amin, amin mara tatu, anapanda kwenye membara. Amekula, amelaanika yule ambaye amefunga na Ramadhani lakini hakufaidika na Ramadhani. Bwana Mtume anasema amin, amin. Amelaaniwa vile vile yule ambaye utakayeswaliwa wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au utakapotajwa wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwingine akanyamaza kimya na anasikia utajo wako, amelaanika. Amin, amin. Amelaanika yule ambaye alikaa na wazee wake wawili lakini hakupata lolote kwa wazee wake wawili hao, hakuwafanyia ihsani, alowalipa ni mambo mabaya na ana ugomvi nao. Basi Bwana Mtume anaitikia amin, amin. Hiyo dua anaonekana Bwana Mtume apanda kwenye membari, dua hiyo anaitikia amin. Malaika Saidina Jibril ndiye ambaye alikuwa anaiomba dua hiyo, Bwana Mtume anaitikia amin. Leo sisi tunafanya maskhara. Ndugu yangu, acha mchezo wa makarata na mabao, sijui na mapuli yale, tuyatupile mbalini, tuitafute akhera yetu. Sasa si wakati wa mchezo. Wa ilahuna hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.